Mwingine uko ndani ya agano, ndani ya patano. Joshua akatoka akasema tutalitafuta agano, sanduku la agano mpaka lipatikane. Iwe ni usiku tutatafuta, iwe ni mchana tutatafuta. Tunachokitafuta, Mungu aliweka nini katika sanduku la agano? Usishie tu nabeba hiyo sanduku, mimi nabebaga tu, nabebaga tu Januari mpaka Disemba, nabebaga tu. Mwambie jirani yako, wokovu sio debe. Kuna mtu alipewa wokovu ili familia ijue. Kuna mwingine alipewa wokovu ili watu wamkimbilie Yesu. Unafikiri umepata kitu cha kijinga hicho ulichonacho, watu wameshindwa, ila wewe unaweza. Hakika kuna vitu vingine wengine wameshindwa, ila unaweza. Kuna vitu vingine tunapoongea na wewe pale kazini, ukiambia tu nimeokoka, unasema, ndogo namna sijui nini. Sikiliza, wengine wameshindwa, ila sisi tunaweza. Hatuwezi kwa sababu kitu kingine, tuna agano, tuna patano, tuna misimamo, tuna mikakati fulani. Mtu mwingine anakuambia wanapiga piga kelele tu pale, hamna chochote kinachofanyika pale. Sikiliza, hata mlevi ukimuuliza kelele anapiga na nini, hajui. Anapiga kelele huku akiwa amelewa, ila akiwa na akili hawezi kuongea. Na aliyokoka akiwa ndani ya majaribu, akiwa ndani ya vita, akiwa anapita, akiwa anavuka, akiwa analitia jina la Bwana, kuna majira yanamnoa, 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 ananolewa katika vile vita anavyovipitia. Sije ukanipigia kelele, tangia nimemjua Bwana sioni faida. Wewe ndio huoni faida. Njoo niulize mchungaji Minza, tulikotoka, tulipo na tunapokwenda, nitakwambia kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua, ipo hatua ambayo tunaiona sisi, sio wewe. Na tupo kwa Yesu kwa bahati mbaya, tupo na Yesu kwa sababu alitutoa Misri. Usitupige vita tunapopita katikati ya bahari. Ukikubali, akiruhusu njia, akisema ondokeni, hiyo bahari isikutishe, hiyo bahari isikusumbue, hiyo bahari isikucheleweshe, lazima itachanika. Unaiona mbele yako panapitika. Useme bado unaiona panapitika. Sikiza mtumishi, kuna mtu mmoja ambaye tuko hivi, ili aweze kusonga mbele kiroho, anatamani kuona mkadamnasi wa nini? Wa watu. Akiona umati mkubwa, ukimuuliza vipi, anakuambia pale pana upako pale. Nini anachokiona? Anaona watu. Yule mtu akaambiwa, umeona nini? Watu, naona watu kama miti inatembea. Nini anachokiona? Anaona ule umati ndio Mungu alikotokea. Kumbe wale watu walifuata mkate taji. Kwa hiyo wanaona mkate ikitolewa, wanaitana wao kwa wao kwa sababu kuna mkate. Yesu akasema leo hakuna mkate. Warombo saa 11 wameondoka. Wakibosho saa 5 wanakatiza kiapo kwenye mto Fidi nani hapo? Wanaondoka zao. Wale wakamurombo hawaji kabisa. Nini kinatokea? Leo hamna mkate. Leo ni injili. Hawataki injili, wanataka nini?
Mikate.
Haleluya. Mwambie jirani yako unajibiwa leo leo. Unajibiwa leo leo. Utakuta pamejaa hii. Kwa nini panajaa? Mkate. Wakisikia kuna mkate, saa 1 tumeshafika, lakini baada ya saa 7. Hebu sema wananena. Wananena. Kila sana angalia mateke itakuwa utakuwa umeiva nini? Narudi. Bwana tante, Bwana nimeona kuni zinapasuliwa Bwana. Asante Bwana. Bwana Yesu uko wapi? Nimeona ndoo zimeletwa. Asante Bwana. Mwambie nako anateseka. Anateseka. Mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Bwana Yesu anaona mtumishi anakuja. Haleluya. Akili ipo ni ule mkate. Mgawaji amekuja. Utashangaa. Wengine watauana, wengine watavunja meno. Kitu gani? Usichukue nafasi yangu. Nini nimekuja saa 12 asubuhi.
Mimi niko mbele. Hayuko mbele ili amjue Bwana, yuko mbele ili mkate usimpite. Na walioko rohoni katika Bwana hawaoni mkate, wanasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele, kwa sababu haki ya Mungu nakwambia hivi, hata kama utabaki peke yako, Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Ahadi zake ni kweli na amina. Hata kama nimechelewa kuolewa, ninachokijua chumba wangu hajazaliwa, chumba wangu hajafika, chumba wangu haja. Sio kila kijana anakuja kanisani macho kodo atakuwa huyu, na kumfuta viatu. Nani alikwambia ndio huyu? Muulize Mungu ni huyu au tusubiri mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Naona miaka yangu inapita, naona miaka yangu imesonga, naona harusi ya 5 inatangazwa leo, harusi ya 9 nikiwa hapa nitakuwa na kimavi. Sio? Hebu mnisaidie kumgongea jirani yako. Mwambie subiri wakati wa Bwana. Wewe kama unabisha muulize Mama Lisa na uzee huu. Wewe kama unabisha wakati wengine wanaolewa, wengine jana wameacha ndoa. Alafu akikuangalia na kuambia mimi sitakuitwa mama mwenye ndoa, nataka niitwe mshangazi. Mshangazi anatafuta penzi lake. Ni maamuzi yake. Ila Yesu wetu hajachelewa. Kuna mtu mmoja anasema tumaini langu ni Yesu. Tumaini. Na huyo mfungwa kwa sababu hana jipya chini ya jua. Anachokiamini yuko mahali sahihi kwa Mungu. Tunamwona yule mpiga kinanda. Kwisha habari. Amekuwa mshirika badala ya kuwa mpiga. Hebu sema kachagua hivyo. Na usipojitambua Mungu atafanya juu chini, analeta mwingine ili uwe mshirika. Kumbe wewe ni mtumishi lakini hajui. Nataka mchungaji. Wakati anapiga nini? Mzee, wewe ni mpiga kinanda. Atoka. Niachie Bwana. Hivi unajua kuna watu wanaaibishwa badala wakati sio wao. Kuna mtu amechukua sura yako, piga kelele, niachie. Niachie. Wengine wanapandishwa vyeo, wao wanashushwa, wamebaki vile vile. Toka, hiyo nafasi sio yako. Nafasi yako iko juu. Uko chini, toka. Kwenye mateso toka. Kwenye familia toka. Nafasi ya mtu mmoja. Toka. Piga kelele, sema roho za maonyesho. Achana nazo. Toka. Wewe kama ni bosi, toka. Kama ni mfanyakazi, toka. Wafanya Cheki, kuna mtu yuko hapa tajiri ni mfanyabiashara. Amesemaje? Tunaenda wakati tunamalizia. Nimesema wafanya Yesu, sina hata 10.
Biashara.
Nikicheki hivi nanuka natoka unga. Sijui nini. Hata kwa nini? Sikiliza, mfanyabiashara sio pesa, mfanyabiashara ni nia.
Ndio.
Mfanyabiashara ni mtu mmoja anayejitofautisha na watu wengine. Niwe nacho nisiwe nacho, nina ndoto. Niwe nacho nisiwe, eti nilikuwa na duka, afu na duka sasa hivi sijui nimepigwa kibuti cha wapi. Sikiliza, hilo duka ukilitaka linarudi kwa sababu ni roho iliyoko ndani yako. Hiyo soko ukitaka mtu mmoja aseme kuna ndoto ndani yangu. Bwana Yesu, inua imani ya ujana. Fanya namna hii. Sema imani ya ujana. Inyanyuke tena. Mbele za ulimwengu wa roho. Mzee, na kuazima imani yangu. Na kuazima imani yangu. Harusi ikishapita nirudishie.
Amen.
Usinikasirikie. Nenda kamuulize Yona.
Yona anaenda kuazima imani Tarshishi, kumbe anatakiwa aende Ninawi. Haoni Ninawi kuna faida, anaona Tarshishi kuna faida, anaelekea Tarshishi anapata hasara, ila nikikupa kwa hiari yangu inazama tu. Amen. Angalia wana wa Israeli wanasema najulikana yuko Mungu wa nani? Wa Eliya. Tafsiri yake imani ya Eliya inasimamisha mvua, na imani ya Minja nikitumia imemvusha yeye. Kuna tofauti ya kufundishwa vifungo. Mimi siongei vifungo, naongea habari za daraja, naongea habari za kuvuka, naongea habari za kustawi, naongea habari za watu kufanikiwa. Tumia imani ya baba yako kama Ibrahimu, unaweza ukavuka katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema kama wana wa Israeli wanamuona Ibrahimu, sema hakika yake namuona baba Minja pale. Namuona aliyeshinda, namuona mpambanaji. Hebu sema niazime baba. Paza sauti kama hiyo. Sema naomba njia. Wewe unaweza. Sasa mnakasirikia nini? Wana wa Israeli hawavuki bila fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ikiwepo, bahari si kitu. Anaichapa papa. Mimi niko nyuma ya baba. Amtangulie mchungaji ni mwizi na mnyang'anyi. Nikiwa na baba anapita mbele, mimi napita nyuma yake, nasonga mbele. Pokea, pokea. Mmoja sema napokea moyo mkuu. Sema kwa imani navuka leo. Kwa imani ninatoa daraja hili, ninapokea hatua kwa lazima, sitakuwa mdogo, napokea hatua kubwa, napokea kubwa, napokea kubwa, navuka kama shujaa, navuka kama jemadari, navuka kwa sababu kuna watu wamevuka pale. Navuka mimi. Sivuke kwa sababu nalazimishwa, navuka kwa sababu nimeona watu wanavuka. Navuka kwa sababu nimeona wana wa Israeli wakivuka. Ninavuka. Huyu jamani niliye naye niliona nyoka akitakata, kumbe anaitwa nyoka wa shaba saa nyingine, kumbe ni yule yule anaitwa Musa. Akiwa baharini ni mwamba, akitoka nje ni mchawi kuliko wachawi.
Yaani anavuka kwa njia ya aina yoyote, anavuka.
Hebu sema kwa asubuhi alituvusha. Kuna mchawi ananitesa sasa. Baba ni nyoka wa shaba, anawatafuna waganga.